نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Je Wajua, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi hiki, na leo hii tunazungumzia je, wajua nini cha kufanya pindi utapoona juzuu au msahafu uliochanika? Je, wajua nini cha kufanya pindi utapoona juzuu au msahafu uliochanika? Wengi hawajui kitu gani wafanye. Basi leo hii kupitia kipindi hiki cha Je Wajua utajua nini cha kufanya. Na katika fatwa hii leo hii tunachukua fatawa ya Sheikh Fauzani hafidhahullah, anasema falmashafu idha kana fi halatin la yumkinu alintifa'u bihi litamazzuqihi fa innahu imma yudfana fi makanin tahir wa imma an yuhraqa wa kila al-amrayn fa'alahu sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Al-Sheikh Salih Al-Fawzani hafidhahullah anasema falmashafu idha kana fi halatin la yumkinu al-intifa'u bihi litamazzuqihi. Anasema Sheikh, msahafu pindi utakapokuwa upo katika hali ambayo haiwezekani kunufaika kwa huo msahafu kwa sababu ya kule kuchanika chanika kwake. Utakapokuwa msahafu upo katika hali ambayo haiwezekani kunufaika nao kwa sababu ya kuchanika chanika kwake, fa innahu imma an yudfana fi makanin tahir, basi imma msahafu huo utafukiwa katika mahala palipokuwa tahara, imma msahafu huo utafukiwa katika mahala palipokuwa tahara, wa imma an yuhraqa, na imma huo msahafu utachomwa moto, na imma huo msahafu pia unawezekana ukachomwa moto. Wa kila al-amrayn fa'alahu sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Fauzani hafidhullah anasema mambo yote mawili hayo wameyafanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mambo yote hayo ya kufukia misahafu ambayo ilichanika chanika, kufukia majuzuu, makaratasi ya misahafu au kuchoma moto, ni mambo yaliyothibiti yaliyofanywa na masahaba. Kwa hiyo wala sio kiroja ukamwona mtu mpungufu wa imani utakapomkuta anafukia juzuu zilizochanika chanika kiasi kwamba haziwezi zikasomeka vizuri, au ukimkuta anafukia masahafu au anachoma moto masafu ambayo imechanika chanika kiasi kwamba haifai haiwezekani kutumia katika kusoma, wala usimfanye kuwa ni mpungufu wa imani. Ni jambo ambalo lipo kisheria na wala halina tatizo, kwa mujibu wa fatawa aliyotoa Sheikh Fauzani hafidhahullah. Fatawa hii unaipata katika Majmuu Fatawa Sheikh Salih Al-Fauzan.